Msiendelee kusimama. Kweli natokea Marekani, lakini naishi Zanzibar pamoja na mke wangu, mtumishi wa Mungu. Sikuja naye leo, lakini anatuombea kutoka Zanzibar. Na pia nina watoto wawili wazuri sana, wasichana wazuri sana. Amen. Hallelujah. Jamani, nina furaha mno. Nina furaha mno. Sababu mimi nasimama mbele yenu kama mtu aliyekufa. Hallelujah. Sema hallelujah. Paulo anasema katika Wagalatia 2:20, nimesulubiwa pamoja na Yesu. Na tena sio mimi naishi, bali ni Kristo. Imeisha betri, hata nyingine. Bali ni Kristo ndani yangu. Na jamani, dhambi haina nguvu juu ya mtu aliyekufa. Dhambi haina nguvu juu ya mtu aliyekufa. So jamani, mimi nimesoma Biblia yangu. Inasema kuna Adamu ya kwanza ambaye ni Adamu pale katika bustani ya Eden. Na katika Adamu wote walianguka katika dhambi. Wote wamekuwa wafungwa wa dhambi. Lakini Biblia inasema kuna Adamu ya kwanza na tena kuna Adamu ya mwisho. Haleluya. Biblia inatambua wanaume wawili, wanadamu wawili. Adamu ya kwanza, ndani yake wote tumekufa. Ndani yake wote tumeanguka katika dhambi. Lakini kuna Adamu, jamani, Adamu ya mwisho. Adamu ya mwisho. Ndani ya huyu Adamu ya mwisho, kizazi yote ya Adamu ya kwanza imefariki. Inakuta mwisho wake katika Kristo. Na kuanzia Kristo hakuna mwanadamu wa kawaida tena. Hakuna mwanadamu wa kawaida tena. Ndani yake tumekuwa viumbe vipya. Haleluya. Ndani yake tumekuwa viumbe vipya. Sio wana wa Adamu, tumekuwa wana wa Mungu. Na juu ya mwana wa Mungu dhambi haina nguvu tena. Haleluya. Katika Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 tunasoma mstari wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenyewe, mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye aliihukumu dhambi katika mwili. Haleluya. Kuna jambo moja ambao sheria haikuwa na uwezo kufanya. Sheria haiwezi kuweka mtu huru. Inaweza kumwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Haiwezi kumpa mtu nguvu kushinda dhambi. Sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili wetu. Ukijaribu katika mwili wako, nguvu yako mwenyewe, kwa kujitegemea mwenyewe kuitimiza sheria, utafeli tena na tena na tena, na utaanza kujiuliza, nafanya kile ambacho sitaki kufanya, kwa sababu ya udhaifu wa mwili wetu. Tumeisoma hapa. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili. Sema mwili wako ni dhaifu, mwili wangu ni dhaifu. Mwili wako ambao imezaliwa katika Adamu ni dhaifu, haina uwezo kutimiza sheria ya Mungu. Lakini sisi hatuishi katika mwili. Amen. Sisi hatuishi, tunaishi katika roho, Roho wa Mungu.
Na Paulo anaendelea katika mstari wa 4. Anasema ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria itimizwe ndani yetu sisi ambao hatuenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Mstari wa 6, kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho ni uzima na amani. Haleluya. Jamani, ni habari njema sana. Yesu ni Adamu wa mwisho. Ndani yake kizazi cha Adamu, kizazi cha dhambi imekwisha. Pale pale msalabani alipokufa yeye, ndani yake kizazi cha Adamu wamekufa. Ndani yake dhambi imehukumiwa. Ndani yake nguvu yote ya shetani na dhambi imevunjwa. Haleluya. Na jamani, mimi nilikuwa katika Ukristo. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Tangu nilizaliwa, nilienda kanisani. Nilisikia habari njema. Nilijua vizuri kwamba Yesu alikufa kwa kulipa gharama ya dhambi zangu ili siku ya mwisho nisiende motoni bali niende mbinguni. Nilijua jambo hili, lakini bado niliteswa sana. Bado nilikuta najaribu kuishi kwa Mungu, lakini ndani yangu nakosa kitu. Nilijifunza vizuri sana kutengeneza nje nzuri, mbele ya watu kuonekana vizuri. Mbele ya watu nilisema, Bwana asifiwe, ndio nampenda Yesu, ndio. Lakini ndani yangu nilijua sikuwa na upendo hata kidogo. Ndani yangu sikuwa na uwezo kuishi kwa Mungu. Mpaka nilifika chuo cha Biblia. Pale bado niliendelea kwa hali hiyo. Mbele ya watu nilikuwa nahubiri, mbele ya watu nilikuwa nashirikisha upendo wa Yesu, lakini ndani yangu nilikosa upendo. Nilikuwa na hasira, nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mambo mengi sana mabaya, mawazo mabaya. Kwa sababu gani? Ingawa nilikuwa nimeshazaliwa upya, ingawa nilikuwa ndani ya Kristo, ingawa dhambi haikuwa na nguvu juu yangu, mimi bado nilijaribu kuishi kwa njia ya sheria katika nguvu yangu mwenyewe. Sema amen. Kuishi kwa sheria maana yake nini? Kuishi kwa njia ya sheria ni kuangalia kila siku amri za Mungu, halafu kujipima kwenye hiyo amri, kusema okay, je, nimeitimiza, sikuitimiza? Halafu kujitahidi sana katika mwili wako na uwezo wako kuitimiza. Amen. Pale hakuna uhuru. Pale hakuna uhuru. Lakini namshukuru Mungu, wakati nilikuwa na umri wa 21 nimekutana na baadhi ya wamishonari pale Marekani. Tulikaa katika mgahawa moja, tunakunywa chai, tunazungumza kuhusu habari ya Mungu. Walianza kunifunulia habari ya Roho Mtakatifu. Nilijua kuhusu Yesu, nilijua kuhusu wokovu katika Yesu, lakini kuhusu Roho Mtakatifu sikujua chochote kwa sababu sikufundishwa vizuri. Lakini siku ile hawa watu walishirikisha na mimi kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na pale pale kwenye mkahawa, haikuwa kanisani, haikuwa katika mkongamano ya vijana, ilikuwa katika mkahawa fulani tu. Pale hawa wamishonari walishika mkono wangu na ya mke wangu, walianza kutuombea, na Roho Mtakatifu akashuka juu yetu. Akashuka juu yetu mno. Amen. Kabla nilikuwa na hofu. Kabla nilikuwa na hofu. Kabla nilikuwa na huzuni, Baada ya hapo Mungu akanijaza na furaha na ujasiri mpaka nilitaka tu kusimama pale juu ya meza na kuanza kuhubiri, Yesu yuko hai, Yesu anatupenda. Roho Mtakatifu amenijaza na furaha wake. Kwa zaidi ya masaa mawili tulikaa pale tu, nilicheka tu, tulicheka tu, tulicheka. Nilirudi katika, baada ya kumaliza pale usiku, nilirudi kwenye gari yangu. Roho Mtakatifu tena akaanguka juu yetu, tulicheka tu mpaka hatukuweza kuendesha gari, tulikaa tu kwenye gari kuhisi upendo na furaha wa Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa anatujaza na Roho Mtakatifu alianza kunifundisha njia iliyo hai, njia mpya, sio njia wa sheria wa kutazama, okay, nimefeli sheria hii, nimefeli sheria hii, oh, jana nilisema uongo, basi mimi ni muongo. Jana nilikuwa na hasira, basi mimi ni mtu mwenye hasira. Hapana, sio kutazama uwezo wangu na kujipima kwenye sheria. Roho Mtakatifu alianza kunionyesha njia mpya ya kumtazama Yesu, kutazama uso wake. Na kama Biblia anavyosema katika Wakorintho wa pili 3:18, tutaisoma nafikiri pamoja. Haleluya. Nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye, toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi, utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Haleluya. Kuna jambo litokalo kwa Roho ambao linabadilisha mtu kutoka ndani, linamsababisha yeye abadilike kabisa, aanze kuidhihirisha utukufu wa Mungu. Hapa tulisema kama mtu anaondolewa utaji, nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, sema zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu. Nani anataka kudhihirisha utukufu? Amen. Nani amechoka tu kusikia kuhusu utukufu lakini sio kudhihirisha? Nani amechoka kusikia tu lakini sio kuishi? Jamani, mimi sitaki kusikia tu kuhusu utukufu. Nataka kuidhihirisha. Na njia ambayo Biblia inasema kwamba kuna utaji, kuna utaji ambao zinafunika jicho la mtu asione utukufu wa Yesu. Lakini hii ikiondolewa, tunamwona yeye uso kwa uso. Na tunaona utukufu wake kama kwenye kioo. Haleluya. Sema nimekufa na nimefufuka. Wewe umekufa. Sawa, yule mtu wa kale mwenye dhambi amekufa. Biblia inasema kwamba wewe umesulubiwa pamoja na Yesu. Dhambi yako imesulubiwa pale pale pamoja na tamaa ya dhambi yako zote zimekufa ndani ya Yesu. Na Yesu alipozikwa, wewe pia ulizikwa pamoja naye. Na Yesu alipofufuka, wewe pia ulikuwepo. Amen. Na ulipofufuka haikubaki chochote cha kale. Cha kale zote, sema yote yamepita. Tazama, yote yamekuwa mapya. Umekuwa mapya. Haleluya. Na kuna habari njema, habari njema ambayo inahubiriwa. Paulo katika Wakolosai anasema kwa ajili ya habari hii nateswa kila siku. Kwa habari ambayo imefichwa kwa enzi na vizazi, sasa imefunuliwa ndani ya Kristo. Habari hii ni nini unajua? Katika Wakolosai wa kwanza, habari hii ni Kristo.
Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sio Kristo anapokuja siku moja juu ya mawingu. Hapana. Kristo ndani yenu. Sema Kristo ndani yangu. Kama umezaliwa upya, wewe sio mwana wa Adamu tena. Wewe ni mwana wa Mungu. Kristo yuko ndani yako. Tumaini la utukufu katika maisha yako ni Kristo ndani yako. Na hapa katika Wakorintho wa pili 3:18 tuliposoma, inasema tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo. Ukimtazama Mungu unaanza kujiona. Haleluya. Sasa sio wewe unaishi tena, ni Kristo ndani yako. Ukimtazama Mungu sasa, ukiona uso wake, unaanza kujitambua mwenyewe. Unaanza kupata ufunuo kwamba mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ukifahamu, ukiona vizuri, utaishi vizuri. Ukimwona Yesu jinsi alivyo na unaelewa kwamba yeye anaishi ndani yako na sio wewe tena, utaanza kuishi kama yeye alivyoishi. Na utaenda katika utukufu hatua hadi hatua, wakati ufunuo wako inaongezeka. Bwana asifiwe. Kuna siri pale katika ile mkahawa. Nilipojazwa na Roho Mtakatifu, nilibatizwa na Roho Mtakatifu, nguvu yake ameingia ndani yangu na ameanza kunifundisha, ameanza kunionyesha kwamba mimi siko peke yangu. Mimi yule Benjamin wa kale, yule Benjamin wa kale aliyependa dhambi, yule Benjamin ya kale aliyependa tamaa mbaya ya wanawake, yule Benjamin ya kale aliyekuwa na hasira, yule Benjamin ya kale aliyekuwa na hofu, amekufa. Pale pale msalabani nimekufa. Na sio mimi naishi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Ukielewa jambo hili, amen, amen. Ukielewa jambo hili, utaanza kuishi katika utukufu wake na uhuru wake kila siku hadi mwisho, hautochoka. Kama ni nguvu yake ndani yako ambayo inazalisha matunda, hawezi kuchoka. Kama unafanya kwa nguvu yako mwenyewe, utachoka haraka na utarudi hapa tena kuguswa na mwana, na mtu wa Mungu. Utatembea vizuri kwa wiki moja, Jumapili tena utarudi hapa utaombewa kwa sababu umeanguka tena. Uwezo upo katika Roho Mtakatifu, katika Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Na Biblia inasema kama huu utaji, huu jambo ambao unafunika macho yetu ikiondolewa, tutaanza kuishi kwa kumtazama yeye. Na Biblia inatufunulia hiyo utaji ni nini? Ni sheria. Ni sheria. Ni kutegemea sheria kwa haki yako. Ni kujipima, kusema okay, leo nimetimiza sheria zote, nina haki. Kesho unapofeli unasema sina haki. Hii ni kuishi kwa sheria, na pale kuna kifo tu. Lakini ukielewa kwamba utaji wa sheria umeondolewa, sasa tunaweza kumtazama Mungu uso kwa uso. Sasa tunaweza kuwa na ushirika wa karibu naye, ukaribu wa ndani naye. Na ukimtazama yeye kila siku, utaanza kuishi maisha ya ushindi, na utukufu utadhihirishwa kupitia wewe bila wewe kujitahidi. Amen. Jamani, habari njema hii. Haleluya. Naendelea tu mahubiri ambao mtumishi alianza kabla yangu. Hayupo, lakini ilikuwa nzuri sana. Ameongea mpaka tumefika pale kwamba tumezaliwa upya, tumewekwa huru ndani ya Kristo. Amen. Na ujumbe ambao mimi ninayo ni jinsi ya kutembea.
na kuishi katika hiyo uhuru. Amen. Hapa kila mtu yuko huru sasa. Umewekwa huru. Wale ambao hawajaokoka walikuja hapa waliokoka. Wale ambao walikuwa na shida waliombewa wamefunguliwa. Lakini mimi nataka kukupa siri ya kutembea katika uhuru wako mpaka mwisho. Na kuna njia moja ambayo ni kuishi kwa sheria na uwezo wako, kujitahidi kila siku katika uwezo wako mwenyewe, mwisho wake ni mauti. Kuna njia nyingine ya kumtazama yeye, kumsifu yeye, kumwabudu yeye, kumtazama uso wake na kuona ndani ya uso wa Mungu, kuona kama kwenye kioo, kujitambua kwamba Kristo ni nani ndani yako. Na ukipata ufunuo huu utaanza kuishi tofauti. Haleluya. Biblia inasema kama macho ni mzima, mwili mzima inajaa nuru. Kama macho haiko mzima, mwili itajaa na nuru na giza. Haleluya. Kwa leo nataka macho yetu yapone na tumtazama Yesu na tujitambue sisi ndani yake. Sema haleluya. Jamani, shetani hana nguvu juu ya binadamu. Hana na hana mamlaka. Yesu alisema mamlaka yote nimepewa mimi na funguo zote amechukua yeye. Pale pale msalabani aliposema imekwisha, amemshinda shetani. Shetani hana nguvu tena, hana mamlaka tena, isipokuwa kama sisi tunampa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana silaha moja sasa tu, amebaki na silaha moja tu. Bwana asifiwe. Shetani amebaki na silaha moja, amebaki na silaha moja. Uongo. Uongo. Aje aanze kusema uongo, kukudanganya. Na ukimwamini yeye, unampa nafasi katika maisha yako. Ukimtii yeye, unampa nafasi katika maisha yako. Unamkaribisha. Yeye hana mamlaka, hana mamlaka kuja katika mwili wako. Mwili wako umenunuliwa kwa gharama. Yesu kwa damu yake amenunua mwili wako. Mwili wako sio miliki yako tena. Wewe ni hekalu ya Mungu. Shetani hana mamlaka pale. Anakuja lakini anaanza kusema uongo. Anatupa hisia za uongo. Hizi hisia ambazo tumezungumza, hisia za kutamani kwa mwanaume kutamani mwanaume, kwa mwanamke kutamani mwanamke, tamaa mbaya aina yoyote ni uongo wa shetani. Anakuja anatujaribu. Na kama wewe hujui wewe ni nani, atakushinda. Utamwamini shetani na utampa nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani saa zote anashambulia utambulisho wako. Sema utambulisho wangu. My identity. Who am I? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ilikuwa hivyo hivyo tangu mwanzo. Adamu na Hawa pale katika bustani wa Eden waliumbwa katika mfano wa nani? Katika mfano wa nani? Mungu alisema tumumbe mwanadamu katika mfano wetu, watu fanane, wawe sawa sawa na sisi. Tunabeba sura yake. Adamu na Hawa walikuwa wanaumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na Mungu alikuwa amewapa kila kitu duniani, na alikuwa mwalimu wao, alitaka kuwafundisha kila kitu, hekima zote. Mungu alitaka kuwafundisha mema na mabaya pia. Alisema usiende kwa ile mti, usijifunze katika njia yako. Tembea na mimi kila siku na mimi nitakufundisha kila kitu. Lakini shetani alipokuja kwao alisema nini? Kweli Mungu alisema ukila tunda la mti huo utakufa? Kweli alisema hivyo? Hapana, ukila tunda hili Utakuwa kama Mungu. Kwa shetani alishambulia nini pale? Utambulisho wao. Pale kuna uongo shetani akaingiza katika kichwa cha Adamu na Hawa. Uongo ilikuwa hii: wewe sio kama Mungu. Wewe hauko katika mfano wake. Wewe sio sura yake. Lakini ukinitii mimi na ukila tunda hili utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na Hawa kwa sababu walisahau wao ni nani, shetani akashinda kuwajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Adamu na Hawa wangejitambua, wangemwambia shetani, uongo gani hii? Sisi tayari ni kama Mungu. Sisi tayari tupo katika mfano wake na sura yake. Tunda haiwezi kutufanya kuwa kama Mungu. Sisi tayari ni kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analeta uongo na anashambulia utambulisho wako. Anataka usiamini kwamba wewe ni miliki wa Kristo. Anataka usiamini kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu. Na akikukamata pale, wewe pale ushampa nafasi. Atakuja atakuharibu kwa haraka. Tumeongea kuhusu Adamu na Hawa, tunajua wao wakafeli, wakaanguka katika dhambi. Baadaye Adamu wa pili, Adamu wa mwisho, Yesu akaja, si ndio? Roho wa Mungu akashuka juu yake, akampeleka nyikani kwa kuomba na kufunga. Alafu baada ya siku 40 shetani akaja kwake Yesu. Alimwambia nini Yesu? Alimwambia nini shetani? Alisema nini kwa Yesu? Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi ubadilishe mawe mpaka ni iwe mkate halafu ule. Kama wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anashambulia nini? Utambulisho wa Kristo, utambulisho wake Yesu. Yesu kabla ya kwenda nyikani pale kufunga, tayari amesikia sauti ya Baba. Alisema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa, niliyependezwa na wewe. Alijua yeye ni mwana wa Mungu. He doesn't have to prove anything. Hahitaji kuonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Anajua. Lakini shetani alikuja alisema, kama wewe ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu kama hajitambui, ataanza kuuliza, oh, labda mimi sio mwana wa Mungu. Basi nitamwonyesha shetani, nitamwonyesha. Amen. Lakini Yesu alisema nini? Akamjibu tu kwa kawaida, alitumia tu neno la Mungu kwa kumshinda. Kwa sababu Yesu alijua yeye ni nani. Haleluya. Adamu na Hawa walishambuliwa katika utambulisho wao. Yesu alishambuliwa katika utambulisho wake. Shetani alisema, kama wewe ni mwana wa Mungu, kweli wewe ni mwana wa Mungu? Kweli? Kweli? Nawaambia nyinyi, leo hii shetani mkakati wake hajabadilika. Leo hii anakuuliza wewe, kweli wewe ni mwana wa Mungu? Kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini ulifanya ile dhambi juzi? Nafikiri wewe sio mwana wa Mungu. Anajaribu kutukumbusha mambo ya kale ambayo yameshapitwa, yameshazikwa pale pale pamoja na Yesu. Anatukumbusha na anasema yale makosa ni wewe. Wewe sio mwana wa Mungu kwa sababu umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unategemea mwili wako na uwezo wako na unajipima katika sheria, shetani anakuja anasema, wewe sio takatifu wa Mungu. Umekosa. Una tamaa mbaya. Pale pale atakudanganya. Lakini kama wewe utaji umeondolewa na unajitambua, shetani atakuja atasema, uongo kwako, kama Yesu pia wewe utamshinda tu. Atasema, kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Na shetani anapokuja haji na sauti kama haongei na sauti hii, anatumia sauti yako. Sawa? Anatumia sauti ile ambayo umeshazoea ndani yako. Lazima utambue yule sio mimi. Mimi ni mwana wa Kristo, mwana wa Mungu. Mimi siishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi katika story yangu pale kwenye mkahawa, nilijaza na Roho Mtakatifu na nguvu yake, ujasiri, furaha. Lakini baada ya hapo shetani bado alikuja akaanza kunishambulia, kusema uongo kwangu. Nikaanza kuanguka kidogo, kurudi nyuma, kuanza kujiuliza, kusahau upendo wa Mungu. Lakini baada ya hapo Roho Mtakatifu bado alifanya kazi. Roho Mtakatifu, Biblia anasema ni Roho wa ukweli, na amekuja kutufundisha ukweli. Na Yesu alisema nini? Yesu alisema ukweli unaweka huru. Unataka kutembea katika uhuru saa zote, lazima ujue ukweli, uamini ukweli na uishi katika ukweli kila siku. Ni nzuri sana leo umefunguliwa, leo umeokoka, uko huru, lakini nataka uishi, utembee katika uhuru mpaka mwisho. Shetani asipate nafasi katika maisha yako hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya kumshinda shetani sio kujitahidi sana kwa nguvu yako. Na tena sio maombi tu inakuweka huru. Kuna watu wengi sana pale Zanzibar tunapata, tunawaombea, wanaweka huru, wanaanguka, wanaweka huru. Baada ya wiki mbili wanarudi tena, tunawaombea, wanaanguka, wanaweka huru. Kwa nini? Hawajajua ukweli. Waliombewa, wamewekwa huru, lakini bado shetani anarudi tu, anasema uongo, wanamkubali, anaingia tena. Ukijua ukweli lakini utaishi huru. Lazima uelewe shetani anashambulia utambulisho wako. Mambo haya ya LGBTQ ambayo tumeongea ni silaha ya shetani, anashambulia utambulisho ya mtu ili mtu ajisikie kwamba mimi sio mwanaume, mimi ni mwanamke. Lakini mtu akijua utambulisho wake ndani ya Kristo, shetani hawezi hata siku moja kumdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka leo mfahamu jambo hili. Baada ya hapo mimi nilipojazwa na Roho Mtakatifu nikapata nguvu, lakini shetani pia akaja akaanza kunishambulia kwa nguvu sana, kwa tamaa mbaya, kwa hatia, kwa haya, kujisikia kuhukumiwa, uongo tena uongo na uongo. Sawa? Mpaka nilifika sehemu moja nilivunjika moyo sana mbele ya Mungu. Nilivunjika moyo sana. Nilijisikia hofu, nilijisikia huzuni mno. Nilijisikia kwamba hata sitaki kuishi, kuendelea kuishi kwa namna hii. Na siku moja nikatembea msituni, nilienda mbali na watu, nikaanguka kwenye magoti, nikapiga magoti, nikafungua Biblia yangu. Nilitambua kitu kimoja, Roho Mtakatifu alinionyesha kwamba mimi sijui mimi ni nani. Sijui ukweli kuhusu mimi ni nani. Nasikiliza sauti za watu, watu wakinisifu najisikia vizuri, watu wakinilani najisikia vibaya, watu wakisema vizuri kuhusu mimi najisikia vizuri, watu wakisema mabaya kuhusu mimi najisikia kuvunjika moyo. Sikujua mimi ni nani. Na shetani alikuwa na uwezo sana kunidanganya na kunipiga. Lakini siku ile nilienda msituni, nikaanguka, nilifungua Biblia yangu na nilimwambia Mungu, mimi kuanzia leo sitomamini mtu yoyote, neno la mtu yoyote na sauti yoyote kuhusu utambulisho wangu kama haijaandikwa katika neno hili. Nilisema siku ile, mimi nitaamini, nitasoma Biblia hii, nitaangalia Biblia inasema nini kuhusu mimi, nitaamini tu kile kilichoandikwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Na nikaanza kusoma Biblia yangu. Nikaanza kusoma katika Agano Jipya. Sawa? Sisi tupo katika Agano Jipya. Sawa? Nimetambua kwamba Agano Jipya sio sheria ya pili. Sio sheria mpya ambayo Mungu ameleta. Agano Jipya, unaposoma Biblia, Agano Jipya. Agano Jipya ni maelezo ya utambulisho wako katika Kristo. Haleluya. Agano Jipya, Injili ni ufunuo wa Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Nilianza kusoma jamani, nikafika kwenye Wakorintho wa pili 5:17. Nilisoma pale, kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo, uko ndani ya Kristo. Kama hauko ndani ya Kristo, njoo uokoke sasa hivi. Uko ndani ya Kristo. Kama mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa tupo katika darasa ya kujifunza hiyo mapya ni nini. Lazima ujifunze hiyo mapya ni nini. Ni Kristo ndani yako. Nikaendelea nikasoma Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu amefanywa kuwa nini? Yesu amefanywa kuwa dhambi. Pale msalabani amechukua dhambi yetu yote. Amefanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili ndani yake nguvu ya dhambi yote ikaishi. Yesu amefanywa kuwa dhambi, tumesoma, ili nyinyi mpate kufanywa kuwa haki ya Mungu. Sema mimi ni haki ya Mungu. I am the righteousness of God. Sema mimi ni haki ya Mungu. Jamani, hii sio mawazo yangu. Hii ni neno la Mungu. Kama haukubali, usipigane na mimi, upigane na Injili, sawa? Tumeisoma kwenye Biblia. Wewe ni haki ya Mungu. Maana yake nini? Uache kujipima kwenye sheria. Okay, pale nimeanguka, oh, mimi sio haki leo kwa sababu nimekosa. Hii ni zawadi ya Mungu ambayo haikutegemei wewe. Yesu mwenyewe amekupa zawadi hii. Wakati Roho wa Utakatifu, Roho Mtakatifu alipokuja ndani yako, umefanywa kuwa haki ya Mungu, umesafishwa kabisa. Hii sio jambo ambalo unaanza kuuliza, je, mimi ni haki ya Mungu? Hii sio jambo ambalo unaanza kupima matendo yako na kuamua mimi ni haki au mimi sio haki. Wewe ni haki. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu yanaishi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Asili yako ni haki. Asili ya dhambi imekufa ndani ya Yesu. Woo! Asili yako sasa ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua chungwa na unaishika kwa nguvu, unafanya hivi, nini kinatoka? Juisi ya embe. Juisi ya embe inatoka. Ukichukua chungwa na unaikunja hivi, nini inatoka? Juisi wa chungwa. Kwa mimi nikikushika wewe na nikikuchuja, nini kinatoka? Haki. Yesu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini hivi na uelewe jambo hili. Kwa sababu Biblia pia inasema kama mtu anavyofikiria katika moyo wake, hivyo ndivyo ilivyo. Ukiamini mimi ni mwenye dhambi, utaishi kama mwenye dhambi.
Ukiamini, ukitoka leo umeombewa, umeweka huru, ukitoka leo unaendelea kuamini, wazazi wangu walikuwa na dhambi hii, kwa hiyo mimi pia nimerithi hiyo dhambi. Utaishi hivyo. Jamani, wazazi wako sio wazazi wako tena. Umekufa katika kizazi hichi. Umezaliwa upya. Umezaliwa upya. Umepata baba mpya. Na mwana wa nyoka ni Mungu. Ana haki. Mungu ni mwenye haki. Wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake. Basi haki ya Mungu inaishi ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo shetani akija akianza kukudanganya kusema anakupa labda tamaa mbaya fulani ya kumtamani mwanamke kwa njia vibaya, au kutamani kulewa na dawa, au kutamani kupiga mtu kwa hasira, uanze tu kucheka, ha, hii sio mimi. Yesu hana hisia hii, si ndio? Yesu hana hisia hii. Je, Yesu ana tamaa mbaya? Basi wewe pia hauna tamaa mbaya. Uikataa kwa jina la Yesu. Je, Yesu ana hasira wakati mtu anamtukana? Ana hasira? Hapana. Kwa hiyo wewe sasa pia hauna hasira. Unaweza kuangalia tu, haipo. Mtu anakupiga, unasema oh, sina hasira, siwezi kukupiga. Samahani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni haki ya Mungu. Kristo anaishi ndani yako. Na ukiamini jambo hili kwa moyo wako wote, ukimtazama yeye, unaanza kumshukuru, asante Yesu, siku ya leo nimekuwa haki ya Mungu. Asante, wewe ni haki yangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni upendo ndani yangu, wewe ni furaha ndani yangu, wewe ni nguvu ndani yangu, wewe umenibadilisha, mimi ni takatifu wa Mungu, sio mwenye dhambi tena. Ukianza hii ni vita vya kiroho, sawa? Shetani akisikia hii anakimbia tu. Bwana Yesu asifiwe. Woo! Vipi, fikiria kitu kidogo, okay? Unaishi tu maisha yako, halafu mtu halafu unaishi tu maisha yako, halafu kumbe ghafla unapata tamaa mbaya inakuja juu yako. Sawa? Labda unaona uko kwenye internet, unaona picha fulani ya mwanamke au ya nini, unaanza kuhisi tamaa mbaya, unataka kuanza kuangalia mambo ambayo yasiyofaa, ambao ni mlango kubwa ambao inafungua kwa mapepo. Video za ngono hatari sana. Tufikirie tu, unatazama tu simu yako, unaona picha hii inatokea tu ghafla, alafu tamaa mbaya inaamshwa ndani yako. Vipi usianze sasa katika mwili wako kupigana na hiyo tamaa mbaya. Oh, hii sitaki, oh. Hapana. Uanze tu utambue kwamba hii ni sauti ya shetani. Hii ni shetani anajaribu kukupa tamaa mbaya. Kristo anaishi ndani yako na Kristo hana tamaa mbaya. Hii sio tamaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii tamaa mbaya sio tamaa yako. Kwa pale pale tamaa mbaya unapotokea katika kichwa chako, katika mawazo yako ambao shetani anaweka pale, umgeukie tu Yesu. Tazama uso wake, anze tu kumshukuru. Asante Yesu kwamba wewe umeniweka huru mbali na dhambi. Asante Yesu kwamba wewe umeua tamaa mbaya zote pale pale msalabani. Asante Yesu, wewe ni haki yangu, wewe ni kila kitu changu, wewe unaishi ndani yangu, wewe umenifanya takatifu wako, mimi ni mwana wako, mimi ni kama wewe, wewe unaishi ndani yangu. Umefahamu? Ukianza kufanya hivyo, unafikiri shetani ataendelea kujaribu kukudanganya? Sikiliza, kama kila mara shetani akija anakugusa, anasema uongo, halafu wewe moja kwa moja unaanza kumsifu Yesu, unaanza kumwabudu Mungu na kukiri ukweli ya Injili, unafikiri shetani ataendelea? Anaweza kuendelea, anaweza aje tu aendelee. Itanisababisha mimi tu nimsifu Mungu zaidi, nimwabudu Mungu zaidi. Kwa sasa shetani anakuwa sababu ya kumsifu Mungu.
Sasa tamaa mbaya ambayo inatokea ndani ya akili yangu ambayo shetani ameweka pale kama uongo, sio jambo ambalo inanisababisha mimi nianguke. Inakuwa sasa sababu ya kumsifu Mungu na kumwabudu yeye na kunena kwa lugha na kujaa zaidi na Roho Mtakatifu na kujaa zaidi na furaha na kujaa zaidi na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwerevu, sawa? Kama kila mara akija kwako anakugusa wewe unaanza tu kumwabudu Mungu, atagundua, nikimgusa huyu mtu anamwabudu tu Mungu, sitaki kumsababisha mtu amwabudu Mungu, atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Umewekwa huru. Nataka utembee katika uhuru wako. Lazima ujue ukweli kuhusu wewe ni nani, ili sauti nyingine ikijitokeze ambayo sio sauti yako. Sawa? Nakwambia sasa hivi, kama unahisi tamaa mbaya yoyote, saa yoyote, sio wewe. Kama wewe ni Mkristo, kama umeokoka, sio wewe. Mungu ameondoa moyo mgumu, amekupa moyo mpya, ameandika sheria yake juu ya moyo wako. Waebrania 8. Ndani yako kuna haki tu. Biblia inakuita wewe takatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Adamu pale bustani amefanya kosa mangapi? Kosa moja. Kosa moja ikatosha kumtenga yeye na Mungu. Kama wewe ungekuwa na hata kosa moja, kama ungekuwa na hata dhambi moja tu ambayo inaishi ndani yako, usingekuwa na tumaini, ungekataliwa na Mungu. Lakini Mungu anapokutazama, anakuona, anakujua jinsi ulivyo, jinsi ulivyo kwa kweli ndani ya Kristo. Wewe ni haki ya Mungu, wewe ni takatifu. Sio mchanganyiko, sio kidogo chafu kidogo safi. Hamna. Kama ungekuwa kidogo chafu, Roho Mtakatifu asingeweza kuishi ndani yako. Halo? Unanisikia? 100% Yesu amemaliza hiyo kazi. Yeye tu peke yake anaweza kukusafisha. Na ameimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao watu ambao wanateswa na hizi tamaa mbaya na mawazo mabaya ya LGBTQ na tamaa yoyote mbaya, ni watu tu ambao hawajajitambua katika Kristo bado. Hawajaelewa bado wao ni nani. Kama wangeelewa wasingeishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kusoma, ninakuta katika Wakorintho wa kwanza 6:19. Inasema, Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu? Sema mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu akaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu. Ninyi si mali yenu mwenyewe. Kwa sababu Mungu amekununua kwa gharama kubwa sana. Sema mwili wangu ni hekalu. Ni hekalu takatifu ya Roho Mtakatifu. Okay. Jamani, sikiliza, duniani kama kuna giza sehemu popote, jikumbushe tu, mimi ni hekalu ya Mungu. Wewe ukiingia labda kazini yako kuna giza nyingi, labda hakuna mtu hata mmoja ambao anamwamini Yesu. Wewe ukiingia pale, nuru imekwisha kufika. Wewe ukiingia pale kazini kwako imekuwa pahali takatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. So wewe ni hekalu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitambua hivyo. Wewe pia uamini jambo hili. Halafu niliendelea kusoma, nikapata kwenye Petro, waraka wa Petro wa pili 1:4. Petro wa pili 1:4. Biblia inasema, kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamani Kupitia mambo haya, ili kupitia hayo, hiyo ni ahadi ya wokovu katika Kristo, ili kupitia hayo mpate kuwa washiriki wa asili ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mshiriki wa divine nature, asili yake mwenyewe Mungu, ambao ni upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Sasa ni asili yako. Mungu ni pendo, wewe ni mwana wake, wewe pia ni pendo. Ukichuja chungwa unapata juisi ya chungwa. Ukichuja Mkristo unapata upendo. Sawa? Ndio maana Biblia inasema tufurahi wakati tunajaribiwa. Majaribio, unajua neno hili ni nini? Ni pressure. Ni pressure. Kwa nini tufurahi? Kwa sababu pressure ikija inasababisha kile kilicho ndani yetu kutoka. Kwa hiyo shetani sasa akiweka pressure juu ya maisha yako, mateso, itasababisha tu upendo, nuru, utakatifu, haki ianze kutiririka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui hii sauti nini. Mungu. Nasikiliza Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja pale tunapofanya huduma kuna Waislamu wengi. Kama wiki chache tu iliyopita kuna mateso yakatokea. Kuna mwanafunzi mmoja wangu akapigwa sana. Akapigwa sana wakati walikuwa wanashirikisha neno la Mungu. Alipigwa, akatoka siku ile ile, akawasamehe, akarudi pale pale, akaendelea kuhubiri Injili. Mateso, kama wewe umeshajitambua, hawezi kukuharibu. Majaribio ya shetani itasababisha tu kile kilicho ndani yako yadhihirishwe. Amen. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumwogopa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kusoma, nikafika kwenye Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Biblia inasema hivi: lakini nyinyi, anaongea na waamini wote, sio watu fulani tu, waamini wote. Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nini? Taifa teule. Wewe ni taifa takatifu na ukuhani wa kifalme. Sisi ni wafalme na makuhani wa Mungu. Nimeanza kutambua jambo hili na mimi nikaiona kwenye Biblia, nikaiamini. Nikasema sasa hii ni mimi, naamini. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea, nikafika kwenye Warumi 8:19. Nikakuta mstari huu inasema, kwa maana viumbe vyote vinaongoja kwa shauku. Sema viumbe vyote vinaongoja kwa shauku. Vinaongoja nini? Vinaongoja urudi wa pili wa Yesu. Hajasema hivyo. Viumbe vyote vinaongoja kwa shauku kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu. Jamani ya dunia inaongoja kwa shauku. Wanalia kwa shauku. Wewe ujidhihirishe.
Watoto wa Mungu wadhihirishwe hapa duniani. Wana wa Mungu wasimame, wajitambue na waanze kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wote ambao Dr. Mauki akataja, wanasongwa na mawazo, wanataka kujiua, wanateswa, hawajui wao ni nani, hawajui wao wanapenda nini, mwanamke, mwanaume, hawajui chochote. Hawa watu labda unasikia unaanza kuwahukumu. Usiwahukumu. Ukisikiliza hawa, hii ni kilio chao ya viumbe vyote. Wanaongoja kwa shauku, wanalia kwa shauku, wanasubiri, wanasubiri kwa shauku wewe ufike pale na umdhihirishe Yesu aliye ndani yako. Dunia hii kuna giza. Unajua kwa nini kuna giza duniani? Kwa sababu watoto wa Mungu bado wanagawanyika, wanapigana, wanabishana, hawajitambui, wanacheza katika dhambi, wanajaribu kuishi katika nguvu yao, katika sheria, wanachanganya sheria na agano jipya, hawajitambui. Sababu peke yake kwamba kuna giza bado duniani, kwa sababu watoto wa Mungu, nuru wa dunia, bado hajajitambua na hajafika pale. Yesu amenunua uhuru wako kwa gharama kubwa sana. Utembee katika uhuru wako. Amekupa haki, haki ya Mungu. Amekufanya wewe mwili wako iwe hekalu ya Mungu. Ameweka utakatifu wake ndani yako. Amekupa asili wa umungu. Amekufanya kuwa mtoto wake, umezaliwa upya ndani yake. Sasa yeye tu anakusubiri wewe uamke, uondoe utaji ya sheria, uache kujitazama katika sheria. Sheria inategemea uwezo wako. Ukiishi kwa sheria saa zote unajiangalia na uwezo wako na unajipima. Mungu anasubiri uache kujiangalia na makosa yako na hisia zako. Uache hisia yako ya kufe pale pembeni, pokea hisia zake. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue kama mwana wake, uanze kuishi kama yeye alivyo. Haleluya. Ukiamini jambo hili, ukigundua jambo hili, Roho Mtakatifu akikupa ufunuo, utaishi tofauti. Fikiria tu kidogo, asubuhi unapoamka unapata mawazo gani? Unaamka unasema, lazima niende kazini, oh, inanyesha mvua, nitaroa njiani, oh, sikulala vizuri, nikapata ndoto mbaya, au sijui jirani alipiga kelele, sikulala vizuri. Unapoamka unaamka hivi au unaamka hivi? Asante Mungu, umenipa siku mpya kwa kuishi katika nuru wako, kwa kudhihirisha kile ulichoweka ndani yangu. Asante Yesu kwamba kuna Roho Mtakatifu ndani yangu. Mimi ni hekalu yako siku ya leo. Mimi ni utakatifu wako hapa duniani. Mimi ni nuru wako hapa duniani. Asante wewe umeniita, umenipa fursa kwa kudhihirisha upendo wako popote ninapoenda. Asante, naomba bosi wangu awe mkorofi sana leo ili mimi niweze kumrudisha upendo. Asante, naomba mke wangu awe mkorofi sana leo, anitese ili niweze kumpenda zaidi. Asante Mungu, naomba mume wangu awe na hasira leo ili mimi niweze kumpenda na kumsamehe na kumwonyesha upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Saa zote tunaomba tu kwa Mungu nilinde kutoka adui, nilinde kutoka watu wa mabaya. Oh Mungu, naomba tafadhali unipe pesa zaidi, tafadhali mfanye bosi wangu leo awe na hisia nzuri na asinipe kazi nyingi. Wewe ni mchoyo. Mchoyo.
Ubinafsi. Unafikiria tu wewe mwenyewe unataka nini, na unasahau kwamba utukufu yote ya Mungu yanaishi ndani yako. Umesahau kwamba wewe hauishi tena kwa mapenzi yako, unaishi kwa ajili yake. Umesahau wewe ni nani. Unapoamka uanze kumshukuru Mungu, asante umenipa fursa tena leo kuwa upendo hapa duniani, kuleta nuru popote ninapoenda. Asante Yesu, wewe upo ndani yangu, unanipenda tangu mwanzo. Umenipenda, umenifanya kuwa mwana wako, na nitaishi milele pamoja na wewe. Sina hofu chochote, siogopi kifo, siogopi mateso, naishi kwa ajili yako, niko salama katika mikono yako. Wewe ni maisha yangu, mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Mimi niko ndani yako na wewe upo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa sana katika Yohana 17. Yesu anapoomba, anaomba, anasema hivi, anasema Bwana Baba, naomba kama wewe ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, wao wawe ndani yetu. Ameomba Mungu awafanye hawa kuwa kitu kimoja na yeye. Hiyo yote ni neema, sio kwa sababu wewe ni mtu mzuri na umefanya matendo mazuri. Ni neema ya Mungu amekupa. Mtumishi kabla yangu alisema neema ya Mungu ni ule uwezo, ule nguvu ya kuishi kwa mapenzi ya Mungu katika ufalme wake, kwa ajili yake na kwa nguvu yake. Kinachobaki tu ni wewe uamini ukweli, uamini kwamba una neema hii na uanze kuidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa, Mungu anataka kuwa kitu kimoja na sisi. Mpaka leo siwezi kuelewa. Kuna ule utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wako pamoja katika ushirika wa milele wa upendo, na wamechagua kuchukua sisi kutoka gizani na kutuleta katika ushirika wao, kuwa pamoja nao milele, kufanywa kitu kimoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo ni hata kwa hofu nasema, so ni jambo la utakatifu sana kwamba Yesu amekata agano na wewe. Unajua Biblia inasema sisi ni bi harusi wake Yesu. Bi harusi wake. Tumefanywa kuwa mwili mmoja pamoja naye. Tumefanywa kuwa kitu kimoja naye. Kama wewe una ufahamu wa utofauti katikati wewe na Kristo, kama wewe una ufahamu wa umbali katikati ya wewe na Mungu, umedanganywa. Mungu ametuleta karibu. Umefanywa kuwa kitu kimoja naye, mwili moja. Sisi ni mwili wa Kristo. Nataka kidogo hapo kurudi katika ile mada yetu ya LGBTQ, lakini nataka kuangalia kwa mtazamo tofauti. Tumeongea kuhusu shetani jinsi anavyoharibu, lakini mimi nataka kuongea kidogo kidogo kuhusu ule utakatifu na uzuri wa ndoa na tendo la ndoa katika Mungu. Ukielewa utakatifu ya jambo hili, utafahamu kwa nini shetani anataka kuiharibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwizi akiingia katika nyumba, ataiba nini? Ataenda kwenye friji na kutafuta ile ubwabwa wa jana, anaiba, anachukua. Mwizi akiingia ataenda pale atatafuta kalamu moja, peni, okay, anachukua. Mwizi akiingia kwenye nyumba ataiba chapati. Kwa nini? Hayana thamani. Mwizi akiingia kwenye nyumba anaangalia, okay, TV, okay, computer, simu, pesa, safe, safe, okay, tuchukue. Yeah. Akiingia kwenye nyumba na anapata tu chapati, Ana huzuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi anaiba kilicho chenye thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni nani? Ni mwizi. Yesu alisema hivyo. Mwizi anakuja kwa kuharibu na kuiba na kuua. Shetani anatazama kilicho yenye thamani sana na anajaribu kuiiba na kuiharibu. Nitawaambia jamani, tendo la ndoa, ngono, ni jambo ya thamani sana kwa Mungu. Mungu aliiumba. Ni wazo lake, sio wazo la shetani. Sawa? Wazo lake Mungu. Ni jambo, nitawaambia, nafikiri hakuna duniani kitu kingine ambao ni takatifu kama tendo la ndoa. Nitawaeleza sasa hivi kwa nini. Okay? Lakini lazima tuelewe kwa upande huu pia. Kwa nini shetani anajaribu kuiharibu? Anataka kuharibu jambo yenye utukufu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitawafunulia siri kidogo. Ni sawa? Ni siri ambayo imeweka wazi katika Biblia. Unajua Biblia imejaa na ufunuo nyingi sana ambao unahitaji labda kuchimba kidogo ili uipate. Lakini ukifungua Biblia yako katika Efeso 5 mstari wa 31 na 32. Hapa Paulo anazungumza kuhusu ndoa, kwamba mwanaume ampende mke wake kama Yesu anavyopenda kanisa na amejitoa kwa ajili yake. Alafu tunafika mstari wa 31, inasema hivi: kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Siri hii, mnataka kusikia siri? Siri hii, mstari wa 32, siri hii ni kubwa. Paulo alisema hivi, siri hii ni kubwa, bali mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa. Kuna siri kubwa sana katika ndoa na hata kubwa zaidi katika tendo la ndoa. Paulo anazungumza kuhusu Kristo na kanisa. Anaongea kuhusu Injili, anaongea kuhusu ile hadithi, ile habari njema ambao mpaka milele na milele tutamsifu Mungu kwa ajili ya habari njema hii. Habari njema ambayo Biblia inasema hata malaika wanatamani kuifahamu na kuielewa. Hiyo habari njema ambayo inahusu Kristo na kanisa imefunuliwa katika ndoa na tendo la ndoa pia. Tusome tena 31. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, na yeye atambatana na mkewe. Yesu alimwacha baba yake mbinguni. Alikuja kupatana na sisi. Amelipa mahari kwa damu yake ili atulete sisi karibu na yeye. Biblia inasema hivi, sisi ni bi harusi yake. Kwa sababu hii wanaume atamwacha baba yake na mama yake, na yeye atambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Siri hii ni kubwa, bali mimi nanena kuhusu Kristo na kanisa. Kristo amekuja kwa kutufanya sisi kuwa mwili moja naye. Ili sisi tuwe mwili wake hapa duniani. Mikono yake, macho yake, ulimi yake, miguu yake. Ili sisi tuwe kitu kimoja pamoja naye. Ndio lengo lake. Anataka ukaribu wa ndani sana na sisi. Ni jambo takatifu sana. Sawa? Na hii imefunuliwa zaidi katika Waebrania 10 mstari wa 19 na 20. Katika Waebrania anaongea kuhusu hekalu ambayo ilijengwa zamani katika Agano la Kale. Walijenga hekalu ambayo imesimama kama ishara ya Agano Jipya. Sawa? Ukisoma kwenye Agano la Kale unaona hekalu. Sisi sasa ni hekalu ya Mungu. Sawa? Yesu pia alisema hekalu ni yeye ni hekalu. Kwa hiyo hekalu ambayo imefunuliwa katika Agano la Kale ni picha ya kile kilichokuja katika Yesu baadaye. Kwa hiyo hekalu sasa ilikuwa na sehemu tatu. Ilikuwa na ile sehemu ya nje ambayo mataifa walikuja, watu wote walikuja kutoa sadaka, kuchinja ng'ombe, kuchinja wanyama kama dhabihu. Halafu walikuwa na sehemu ambayo inaitwa patakatifu. Patakatifu. Na makuhani wote waliruhusiwa kuingia pale na kufanya mambo yao na kumwabudu Mungu pale, kufanya maombezi. Lakini walikuwa na sehemu ambayo ilikuwa imefichwa sana ndani, sehemu ya tatu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Na pale uwepo na utukufu wa Mungu katika moshi ulikuwepo. Na hakuna hata mtu mmoja aliruhusiwa kuingia pale isipokuwa kuhani mkuu, mara moja tu kwa mwezi, kwa kupeleka damu kama sadaka kwa ajili ya watu wote. Na huyu kuhani mkuu aliruhusiwa tu kuingia kwa sababu yeye alikuwa picha ya kuhani mkuu wetu Yesu aliyeingia mbinguni kwa ajili yetu kwa kupeleka damu yake. Amen. Tumeelewa? Napitia haraka kidogo lakini mambo mengi hapa. Sawa, tumepata picha. Kuna hekalu, kuna sehemu ya kwanza pale patakatifu, halafu kuna sehemu ya chumba cha pili patakatifu pa patakatifu. Utukufu wa Mungu ulikuwepo pale. Kama mtu anaingia pale bila ruhusa anakufa. Na katikati ya zote mbili kuna nini? Pazia. Pazia kubwa sana, refu na uzito. Pazia kubwa sana imetenganisha watu na utukufu. Imetenganisha watu na uwepo wa Mungu. Na jamani, mnakumbuka siku ile Yesu aliposulubiwa, kimetokea nini? Ngurumo kubwa, giza imeshuka, halafu lile pazia limepasuka juu chini. Mungu akashuka na akashika pazia, ameipasua juu chini, amefungua njia kuingia katika patakatifu patakatifu. Amefungua njia kwa ajili yetu kupitia damu ya Yesu kuingia katika mahali patakatifu pa patakatifu, katika uwepo na utukufu wa Mungu, na tuishi pale saa zote. Tumeipata picha? Kwa hiyo tusome sasa Waebrania 10 mstari wa 19 na 20. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunayo ujasiri wa kupaingia. Jamani, sema nina ujasiri. Kama hauna ujasiri kuingia katika uwepo wa Mungu, umesahau Injili. Sawa? Umesahau Injili. So Yesu amekupa ujasiri kuja kwa Mungu. Tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya iliyo hai tuliyofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yani mwili wake. Kwa hapa Biblia inatupa ufunuo nyingine. Hilo pazia ilikuwa ishara ya mwili wa Kristo ambao imevunjika kwa ajili yetu. Kupitia mwili wake na damu yake tunapaingia patakatifu pa patakatifu katika uwepo wa Mungu mwenyewe. Sasa unakumbuka ile siri kubwa ambayo Paulo alisema kwamba ndoa inamhusu Kristo na kanisa. Tazama hapa, mwanaume na mwanamke wanapokuja pamoja kwa jambo takatifu sana, tendo la ndoa, kwa vitendo Wanatangaza jambo hili hili ambalo tumesoma. Mnajua ukisoma, kama unajua biolojia, wanawake kabla, kama mwanamke ni bikira, kuna nyama kinyama pale katika sehemu yake ya siri ambayo inazuia pale kwenye sehemu ya siri. Inaitwa nafikiri kizinda kama nimetafsiri vizuri, hymen kwa Kiingereza. Najua ninachozungumza, kinyama pale. Na mtu anapoingia katika mwanamke mara ya kwanza, lile nyama inapasuka na njia inafunguliwa. Na nini inatoka pale? Damu inatoka pale. Na unajua katika mbegu ya binadamu, katika mbegu ya mwanaume pia kuna damu pale. Kuna damu. Kwa damu ya mwanaume ambayo inatoka pale, ipo damu katika mbegu ya mwanaume na ile kizinda, ile kinyama katika mwanamke ambayo inapasuka. Nyama ya mwanaume na damu ya mwanaume na damu ya mwanamke yanachanganya pale. Ni agano ya damu ambayo wanafanya, agano ya milele, agano ya damu pale. Na hii yote inawakilisha Injili. Ni picha ya ukaribu yetu na Mungu. Kama tulivyosoma, tuna ujasiri kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Kuna damu pale. Kwa njia mpya iliyo hai tuliofunguliwa kwa ajili yetu kupitia kwenye lile pazia, yani mwili wake. Umepata picha? Mwanamke bikira, kuna nyama pale, wakati mwanaume anaingia inapasuka. Ni picha ya lile pazia katika hekalu ambayo imepasuka, imefungua njia ya ukaribu kuwa mwili moja sisi na Mungu. Umepata kuona jambo hili? Kila mara mtu anapofanya tendo la ndoa kwa njia ya kimungu, anatangaza siri ya Injili, anaonyesha upendo wa Mungu na siri ya upendo wa Mungu, jinsi yeye alivyotutafuta na jinsi sisi tulivyofanywa kuwa bi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la ndoa ni wazo la Mungu kwa ajili yetu. Ndio, ili tufurahie. Mungu anataka tufurahie. Sawa? Tunda la Roho Mtakatifu mojawapo ni furaha. Haleluya. Na mimi nafurahi sana pamoja na mke wangu, furaha mno. Lakini pia ipo kwa ajili ya kuzaa mtoto. Kama wawili wanakuja pamoja katika intimacy, katika ukaribu wa ndani, wanazaa mtoto, wanazaa matunda. Sisi pia tukiwa karibu na Mungu tutaanza kuzaa matunda. Lakini pia upande wa takatifu sana la tendo la ndoa ni ile jambo la agano, damu ya mwanaume na damu ya mwanamke kuchanganya pale. Agano la Mungu haiwezi kuvunjika. Ndo sababu kuachana ni jambo mbaya sana. Ndoa kusudi lake peke yake ni kumwakilisha Mungu na upendo wake, kumwakilisha Yesu na upendo wake kwa kanisa. Wakati wanaachana ni kama kusema Yesu pia anaweza kutuacha. Lakini Yesu amefanya agano na sisi kupitia damu yake kwa milele, hawezi kutuacha. Na sisi pia tunapokuja pamoja katika ndoa, ndoa ni wazo la Mungu, sio wazo la dunia. Tunasema, unamwambia yule mwanamke, nitakupenda mpaka milele, wewe ni wa kwangu na mimi ni wa kwako, ninajitoa kwako. Na halafu mnaenda nyumbani mnakuwa mwili mmoja. Katika tendo la ndoa damu inachanganya, wanakata agano. Roho wa Mungu yupo anawaweka pamoja, na ndoa yao ipo sasa kwa kuwakilisha Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio sababu upande wa utakatifu sana wa tendo la ndoa, na shetani analichukia. Anaichukia. Ndio sababu anataka kuibadilisha mwanaume kwa mwanaume. Pale hakuna agano, hakuna injili pale. Mwanamke kwa mwanamke. Pale hakuna kuonyesha upendo wa Mungu na utakatifu wa injili. Wanawake wawili na mwanaume moja, mwanaume watatu na wanawake watano. Shetani hajali kivipi, anataka kuivunja, kwa sababu shetani anachukia kitu kimoja, injili. Kwa sababu kwenye injili ameshindwa milele. Katika injili Yesu amekanyaga kichwa chake, ameshindwa. Na kila mara wakati mwanaume na mwanamke katika agano la ndoa wanapolala pamoja, wanapokuja pamoja, wanatangaza habari hiyo, shetani anaichukia. Katika mwili wao wanaonyesha, wanasifu kazi ya Yesu ambayo amemaliza msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wanatangaza habari yake. Shetani anataka kuiharibu, anachukia injili. Nafikiri tumeifahamu vizuri. Samahani kama haujazoea mhubiri kuzungumza kwa namna hii. Na wapendeni. Lakini tumepata picha. Unaona kwa nini ni jambo la kuilinda na kulitunza na kulithamani sana. Ni jambo takatifu sana. Mungu yupo pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu sana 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 katika mume na mke kuja pamoja. Kuna furaha mno, lakini pia kuna wanajenga kiroho pale katika tendo. Na Roho wa Mungu anatembea pale, anafanya kazi. Ni jambo kubwa sana, na shetani anataka kuiharibu. Unajua mimi niliambiwa kanisani, usifanye uzinzi, usifanye uzinzi, usifanye uzinzi, usubiri mpaka unaoa. Lakini sikuelewa kwa nini. Nilijua tu ni kwa sababu ya sheria. Sasa ninaelewa kwa nini. Mungu yuko pale, ana mpango sana katika jambo hili. Na nataka kukuambia, sikwambii jambo hili ili sasa ujisikia haya au aibu kwa sababu ya kosa uliofanya zamani, uliyofanya nyuma. Sawa? Kuna neema ya kutosha, kuna uponyaji wa kutosha, kuna upya. Unaweza kufanya upya, unaweza kuanza upya. Kama umeshafeli sana nyuma, unaweza siku ya leo kusema okay, mimi nitakuwa safi kingono, mimi nitakuwa safi, na mimi nitafanya mambo haya yote kwa utukufu wa Mungu. Mwili wangu ni wa kwake. Nimeelewa sasa hivi, nimepata ufunuo ya zawadi hii na utakatifu ya tendo la ndoa. Sawa? Kuna kutubu, kuna kufanya upya. Hata nimewahi kusikia ushuhuda kwa wanawake kwamba zamani waliingia katika uzinzi, walipotubu. Lazima nimalize. Okay, asante. Sina hallelujah. Sina saa. Lakini kuna uponyaji hata kwa jambo hili. Mungu anaweza kukufanya upya. Na tunaweza kuishi katika utakatifu na kuendeleza habari ya Mungu. Amen. Kwa leo tumesoma mambo mengi ya LGBTQ, jinsi shetani anataka kuharibu mpango wa Mungu kwa tendo la ndoa na kwa ndoa. Tusimruhusu yeye. Tusimame kama wana wa Mungu. Tusimame katika ukweli. Tutembea katika uhuru wetu. Tusimpe shetani nafasi hata kidogo. Tuilinde moyo wetu, tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh. Amen. Oh. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh. Tusimame. Naomba mpigaji wa kinanda nisaidie kidogo kupiga kinanda.
Ufumba tu macho yako. Inua mikono mbele yako. Asante Roho Mtakatifu.